Kitabu cha Luka sura ya 24. Neno la Mungu linasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari za mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini. Akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotokea humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simon. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki, alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 24 tunaenda kufanya maombi ya kushinda mfadhaiko. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4, unamwona Mariam Magdalene na wenzake wakielekea kaburini kuupaka mwili wa Yesu manukato. Lakini walipofika, walikuta jiwe limevingirishwa mbali na kaburi na mwili wa Yesu haukuwepo. Sasa kwa wakati huo walikuwa wameshasahau maneno walioambiwa na Yesu kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba walipatwa na mfadhaiko. Kwa tafsiri ambayo itakuwa rahisi kwa kila mtu kuelewa, mfadhaiko ni ile hali ya huzuni inayokupata pale ambapo unakutana na jambo baya ambalo hulitegemea. Ni hali inayokufanya uwe na mawazo yanayokulemea kwa namna ambayo huoni njia ya kutokea. Yaani unawaza lakini hufiki mwisho katika kuwaza kwako. Unatafakari lakini hufiki mwisho katika kutafakari kwako. Kwa mfano, umefukuzwa kazi na ulikuwa unaitegemea kupata kipato cha kuendesha maisha yako na kupeleka watoto shule. Kila ukiwaza unafanyaje kujikwamua unakosa majibu. Kila ukijaribu kutafakari kitu cha kufanya unaona hupati mpenyo. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kupata usingizi usiku wote kwa sababu ya wingu la mawazo lililokufunika. Au inawezekana umekuwa ukiandamwa na mambo mabaya kwenye maisha yako na hujui ni kwa nini yanakupata. Unajaribu kutafuta majibu lakini huyapati. Akili yako inajawa na mawazo pamoja na huzuni ambayo inakushinda kuibeba. Huo ni mfadhaiko, au kwa lugha ambayo wengi wameizoea kuisikia ni msongo wa mawazo. Sasa hili ni tatizo linalosumbua na kutesa watu wengi sana katika dunia hii, lakini msaada unapatikana kwa Yesu. Ukipita huku mjini, watu wanatembea lakini wamebeba mizigo mizito kwenye nafsi zao. Watu wanaongea na kucheka, lakini mioyo yao imebeba huzuni kiasi ambacho wengine wanatamani hata wangekufa, kwa sababu kila wakitazama mbele hawaoni njia, kila wakitazama mbele hawaoni mpenyo, kila wakitazama mbele hawaoni tumaini. Na kama unanisikiliza muda huu na unateseka kwa namna hii ninayofundisha, tumaini lako na ushindi wako unapatikana kwa Yesu. Na kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako ni kwamba anakufanyia njia kwenye hilo jambo linalokufadhaisha. Mungu anakufanyia njia kwenye hilo jambo linalokupa msongo wa mawazo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linatuambia, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoenda kufanya maombi ya kushinda mfadhaiko, tutamsihi Mungu atufanyie njia ya kutokea, kwa sababu kitu kinachofanya mtu apate msongo wa mawazo ni kwa sababu haoni njia. Anateseka lakini njia zote zimefungwa. Anaumia lakini haoni mpenyo. Kwa hiyo tutasimama na huo mstari na kumsihi Mungu afanye njia hata pale ambapo hapana njia.
Mungu afanye njia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu mnanisikiliza muda huu, mnafadhaika kwa sababu ya watoto wenu. Wengine mnafadhaika kwa sababu ya hali zenu za kiuchumi. Wengine mnafadhaika kwa sababu ya ndoa zenu na familia zenu. Na wengine mnafadhaika kwa sababu ya hali zenu za afya. Mnateseka kwa magonjwa lakini hamuoni mpenyo wowote. Hebu ungana na mimi katika maombi haya. Tuombe kwa pamoja ili Mungu akuondolee fadhaa zako zote. Mungu akuondolee mahangaiko yako yote na akufanyie njia ili uweze kutoka kwenye tatizo au jaribu linalokutesa. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe kwa makosa yangu yote. Ninaomba unisamehe kwa maovu yangu yote. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba, ukimwomba Mungu akusamehe kwa dhambi zako zote. Kumbuka, dhambi isipotubiwa inasimama kama kizuizi cha maombi katika ulimwengu wa roho. Dhambi inampa shetani uhalali wa kupeleka mashtaka katika ulimwengu wa roho kiasi ambacho hata tukiomba Mungu hawezi kusikia. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Tubu kwa dhambi yoyote unayoifahamu na pia tubu kwa dhambi zote usizozifahamu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Ukiniona nimenyamaza, maana yake ninakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo tumia hii nafasi vizuri. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, tunakiri kwa makosa tuliyofanya mbele zako. Tunakiri kwa maovu tuliyotenda kwa siri na kukukasirisha wewe. Tunakiri kwa dhambi tulizofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Tunakiri kwa dhambi tunazofanya kwa mazoea na kwa makusudi, huku tukijua kuwa utatusamehe. Ni mara nyingi tumechezea neema yako na kumuhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Ni mara nyingi tumetenda dhambi juu ya miili yetu wenyewe na kujivika unajisi. Mioyo yetu inatuhukumu na viungo vyetu vinatushuhudia. Kuna wakati midomo yetu imezungumza mabaya. Kuna wakati midomo yetu imezungumza udanganyifu na kusambaza madhara. Baba, hatuna pa kujificha maana makosa yetu ni mengi. Hatuna pa kuficha sura zetu maana jicho lako limetutazama na kushuhudia yote tuliyoyatenda kwa siri. Tunajutia kwa kuichezea neema ya msamaha Bwana. Tunajutia kukutenda dhambi kwa kurudiarudia. Na wewe Mungu umekuwa mvumilivu kwetu. Pamoja na yote tuliyotenda, bado umetupa pumzi ya uhai. Pamoja na yote tuliyotenda, bado umetulinda na mabaya. Mungu, tunajutia kusaliti upendo wako kwetu. Tunajutia kutumia vibaya fadhili zako kwenye maisha yetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, tunanyenyekea chini ya mkono wako. Tunaomba utusikie mara hii tu Bwana. Tunaomba utusamehe kwa yote tuliyoyafanya. Tunaomba utusamehe kwa maovu tuliyotenda mbele zako. Tunatubu na kujutia mabaya yote.
Tunatubu na kujutia udhalimu wote. Tusamehe kwa kukaribisha uharibifu kwenye nafsi zetu wenyewe. Tusamehe kwa kumfungulia shetani mlango wa kututesa. Lakini tumegundua makosa yetu na dhambi zetu. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe. Tunaomba kikombe cha maovu yetu kisijae hasira yako. Tunaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu mbele za macho yako. Tunaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu kwenye madhabahu yako Bwana. Tunaomba uovu wetu uondolewe kwa damu ya Yesu. Tunaomba pasiwe na kumbukumbu ya maovu yetu kwenye madhabahu yako. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe Bwana. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe Bwana. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe Bwana. Tusafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Tusafishe na kutuondolea hatia zote. Tusafishe na kutuondolea mashtaka yote yanayotukabili. Tunaomba ututakase kwa utakatifu wako Bwana. Tunaomba uturejeshee nafasi tulizopoteza kwa wingi wa makosa yetu. Tunaomba utupe neema na kibali mbele zako, maana bado sisi ni watu wako. Sisi tu watu wako Bwana, usitutupe. Sisi tu watu wako Bwana, usituache, maana hatuna pa kwenda isipokuwa kwako. Hatuna wa kumtegemea zaidi yako. Tunaomba utusamee Bwana. Tunaomba utusamee Bwana. Tusamee kwa yote na utupe neema. Tunaomba utusamee kwa yote na utuumbie moyo safi ndani yetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeshatubu vya kutosha na unasikia amani, anza kuwasamehe watu waliokukosea kwenye maisha yako. Usiangalie walichokufanyia, wewe waachilie kwenye moyo wako. Kusamehe si kwa faida ya aliyekukosea, kusamehe ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo toa hao watu uliowajaza kwenye moyo wako. Toa hao watu uliowajaza kwenye akili yako. Samehe hao watu uliojipanga kuwalipiza kisasi. Waachie ili Mungu akuponye. Waachie ili Mungu akusaidie. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Na ukiniona nimekaa kimya, maana yake ninakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea, endelea, endelea. Mungu wetu uliye hai, tunawaachilia watu wote waliotutendea mabaya kwenye maisha yetu. Wengine walituharibia maisha kwa maovu yao. Wengine walitusababishia hasara kwa vitendo vyao. Wengine walitulaani kwa vinywa vyao na kuumiza mioyo yetu. Mungu tunawasamehe na kuwaachilia. Mungu tunawasamehe na kuwaachilia. Tumechagua kutowahesabia makosa yao. Tumechagua kutowahesabia ni mara ngapi wametukosea na kutuumiza. Maana hata tukiwahesabia hawana uwezo wa kutufidia. Hata tukiwahesabia hawana neema ya kutuponya mioyo yetu na nafsi zetu. Uponyaji na uzima unapatikana kwako Bwana Yesu. Nasi tunajikabidhi kwako jinsi tulivyo. Tunaomba utupokee na kutuponya na majeraha tuliyosababishiwa na watesi wetu. Tunaomba utupokee na kutuponya na majeraha tuliyosababishiwa na watu tuliowaamini. Tupe neema ya kusahau yaliyopita na kuanza upya. Tupe neema ya kupona mioyo na kusimama tena. Maana wewe Bwana ndiyo faraja yetu na msaada wetu. Wewe Bwana ndiyo tegemeo letu na ngome yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu na hujawahi kutuacha.
Wewe ni Mungu mwaminifu na hujawahi kututupa. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunaomba utusaidie. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunaomba utupe amani katika mioyo yetu. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunaomba utupe furaha tuliyopoteza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umeshasamehe waliokukosea na unasikia amani ndani yako, anza kumwambia Mungu akufanyie njia kwenye jambo linalokufadhaisha. Mwambie Mungu akufanyie njia kwenye jambo linalokupa msongo wa mawazo. Mwambie Mungu akufanyie njia kwenye jambo linalokufanya ukose usingizi. Sema na Mungu, msihi Mungu afanye njia kwa ajili yako. Na hapa uwe mwazi mbele za Bwana, kwa sababu wewe ndio unajua ni jambo gani linakuondolea amani kwenye maisha yako. Wewe ndio unajua ni jambo gani linakufanya ukose usingizi usiku. Wewe ndio unajua ni jambo gani limekulemea na linakufanya uwe na mfadhaiko. Mwambie Mungu ashughulike nalo na akufanyie njia, maana aliahidi kwamba hata pale tunapopita kwenye majaribu, yeye atafanya mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu akufanyie njia. Ukiniona nimekaa kimya, maana yake ninakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo tumia hiyo nafasi vizuri. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu afanye njia kwa ajili yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, akili zetu zimefika mwisho, mawazo yetu yamefika mwisho. Tunaomba uingilie kati maisha yetu na utusaidie. Tunaomba uingilie kati maisha yetu na utufanyie njia, maana tumekwama kwa muda mrefu. Kuna mambo yanatutesa na kutuondolea furaha. Kuna mambo yanatutesa na kutuondolea amani. Majaribu yamekuwa kama chakula kwetu. Majaribu yametuzingira na kutuandama pande zote. Nafsi zetu zinataka kukata tamaa. Mioyo yetu imefika ukomo wa kuvumilia, maana tumeteseka kwa muda mrefu. Bwana, tunakuita Mungu wetu, maana uliahidi kwamba tukikuita utatuitikia. Tunakuita maana uliahidi kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Baba, tunaomba unyooshe mkono wako utupiganie. Baba, tunaomba unyooshe mkono wako utushindie. Tunaomba ututoe kwenye bonde la mateso, maana uliahidi kwamba tukikuita siku ya mateso wewe utatuokoa. Tuokoe Bwana, maana hatuoni njia. Tuokoe Yesu, maana tumepoteza tumaini. Tuokoe Bwana, usituache tukate tamaa wakati wewe upo. Tuokoe Bwana, usituache tuangamie wakati wewe upo. Fanya njia kwa ajili yetu kwenye mapito tunayopitia. Fanya njia kwa ajili yetu kwenye mateso tunayopata. Maumivu yametulemea na tunashindwa kustahimili Bwana, lakini wewe Mungu ni nguvu zetu na wokovu wetu. Tunaomba uingilie kati maisha yetu na utuokoe. Tunaomba uingilie kati matatizo yetu na utuokoe. Mioyo yetu imefadhaika kwa wingi wa majaribu tunayopitia. Mioyo yetu imefadhaika kwa wingi wa masumbufu tunayopitia. Tunasogea kwako Bwana Yesu, maana neno lako linasema wewe ndiyo njia, kweli na uzima. Ninaomba utufanyie njia ya kutoka kwenye mateso haya. Tunaomba utufanyie njia ya kutoka kwenye msiba huu. Tunaomba utufanyie njia ya kutoka kwenye maumivu haya. Mioyo yetu imejaa uchungu kwa magumu tunayopitia. Imani zetu zimetindika kwa maumivu yaliyodumu kwa muda mrefu. Tusaidie Yesu tusipotee.
Tusaidie Yesu tusipotee. Tuinue Yesu na kututoa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yesu tuokoe na kutusaidia. Yesu tuokoe na kututetea. Ulitupa ruhusa ya kukutwika fadhaa zetu kwa sababu unajishughulisha na mambo yetu. Nasi tunasogea mbele zako kama tulivyo. Tunakutwika fadhaa zetu zinazotutesa kwenye maisha. Tunakutwika maumivu yetu yanayotukosesha usingizi. Tunakutwika maumivu yetu yanayotukosesha amani. Tunaomba utupe njia ya kutokea. Tunaomba utupe njia ya kutokea. Tunaomba utupe wokovu wako ili tuwe salama. Tunaomba utuokoe na kutusaidia Bwana. Tunaomba utuokoe na kutuponya Bwana. Tunaomba utuponye na kutuondolea mateso na msiba wetu. Tunaomba utupe amani yako na kutujaza furaha ya wokovu. Tunaomba ututegemeze kwa nguvu zako Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakabidhi maisha yetu kwako Bwana. Tunapokea pumziko kwa jina la Yesu. Tunapokea ushindi kwa jina la Yesu. Tunapokea kibali na neema kwa jina la Yesu. Tunapokea kuvuka kwa jina la Yesu. Tunapokea amani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutusikia. Asante Bwana kwa kujibu maombi yetu. Asante Bwana kwa kutuweka panapo nafasi. Litukuzwe na kubarikiwa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kukupa hongera kwa kusoma kitabu cha Luka chote. Mungu akubariki sana na hongera kwa kufanya maombi kwa siku 24. Baada ya siku 7 tutaanza kusoma kitabu cha Yohana na kuombea Mungu akupe nguvu mpya ukauone uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Ni siku ya mwisho ya kitabu cha Luka. Basi ifanye iwe ni siku ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Inawezekana uliokoka zamani, lakini hukupata malezi ya kiroho na ukarudi nyuma. Nataka nikupe nafasi ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Kumbuka, unapookoka unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Haya maombi tunayofanya yanakuwa na matokeo mazuri kwako pale ambapo unakuwa umejenga mahusiano binafsi na Yesu. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na hata kama ikitokea umekufa leo, moja kwa moja unakwenda mbinguni. Na hii ni habari njema sana kwa watu wote. Na ninakushauri usiiache ikupite bila kuitumia. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana kwa pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Na kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe na aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, ninakupokea, ninafungua moyo wangu. Karibu ndani yangu Bwana Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ee Bwana Yesu, Ninaomba unitie nguvu niweze kudumu ndani ya wokovu. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena baada ya siku 7 tutakapoanza kusoma kitabu cha Yohana. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza kanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.